Natoka kampuni ya gesi ya Oryx. Leo tumewaletea mtungi wenye ujazo wa kilo 6, lakini sisi kama Oryx tuna gesi kwa matumizi tofauti tofauti. Kuna matumizi ya nyumbani ambayo tuna mitungi hii ya kilo 6, kuna mitungi ya kilo 15, lakini pia tuna ujazo mwingine mkubwa zaidi kama kilo 38, kilo 200, kilo 1000 kwa ajili ya mashule kama hapa, mahospitali na viwandani. Kwa jamani, mkifika huko mseme kama oh, Oryx wanatumia gesi zao kwa majumbani tu. Hapana, sisi tuna matumizi tofauti tofauti. Mtungi huu mnaoona hapa una ujazo wa kilo 6 ndani gesi yake. Na kama hapa juu mnapoona kuna wakaka wako huko pembeni pia mtaona karibu kuna namba ziko hapa juu ambao mtungi huu umeandikwa 14.8. Ukienda kwa wakala ukitaka kupimiwa ili ujue umechukua mtungi huu kwa ujazo sahihi, unatakiwa usome hii namba ya 14.8 ambako inakuwa ni uzito wa mtungi na gesi iliyoko ndani kilo 6. Lakini kuna 8.80, maana yake huu ndio uzito wa chuma. Sawa sawa jamani. Hapa juu kuna namba imeandikwa 24. Sasa kuna mitungi mingine imeandikwa 23, 22. Maana yake ndio kipindi mtungi huu umetengenezwa. Hii namba inatusaidia kujua wakati gani mtungi sasa urudi kwenye kiwanda chetu kwa ajili ya kufanyia marekebisho na urudi tena kwa ajili ya matumizi. Ukipata gesi yetu hii leo utaona itakuwa juu ina seal. Naomba sana hata wewe ukienda kununua mtungi huu au kubadilisha kwa wakala uwe na kifungashio, tunaita seal kama kaka anavyoonyesha pale. Sawa sawa jamani, usinunue mtungi ambao hauna seal. Kwa hiyo ukipata mtungi huu utatoa seal. Sawa eh? Ukisha kutoa seal kutakuwa kuna vitu viwili. Kuna box kama hii, sawa eh, ambayo ndani yake tunaita washa, ndio jiko lenyewe. Kama kaka atakavyoonyesha hapa, unafungua utakuta sehemu mbili kama hivi. Sawa sawa eh? Unaziunganisha kwa pamoja. Unahakikisha inakaza kabisa ili gesi yetu isiweze kuvuja.
Samahani, waliokuwa karibu huko kama muoni, tazameni screen hiyo hapo mtaona. Hii hapa. Hapa sawa. Ila kama wengine wakati mnaweza mkamwona hapa, wengine mkatizama kwenye hizo screen, hizo TV. Wale wa karibu hapo.
Hakikisha unaona jamani, somo la muhimu sana. Ukimaliza kuunganisha kama wanavyounganisha hapo, hakikisha imekaza vizuri ili gesi yetu isifanyaje, isiweze kuvuja. Unafunga vizuri mpaka inabana. Ukimaliza, baada ya kutoa sili yetu, unaunganisha sasa kwenye mtungi kama kaka anavyoonyesha hapa. Na unaunganisha tena ukihakikisha kwamba gesi haitoki na unahakikisha huu mshikio wa kufungulia gesi umefunga. Baada ya hii utaweka figa lako. Hakikisha ukiweka figa linabana vizuri kwenye mtungi isitikisike, ili ukiwa unapika usije ukamwaga chakula ambacho unakipika kwa wakati huu. Sawa eh? Unahakikisha ili figa linaingia vizuri ili sufuria yako iweze kukaa vizuri. Baada ya hapo hakikisha ukiwa unataka kupika umeshajiandaa na umeandaa vitu vyako vyote kwa ajili ya kupika. So unaanza tena kutafuta hiki, kutafuta hiki, alafu huku umewasha moto. Vitu vyote viko sehemu moja na kiberiti chako kiwe mkononi. Ukimaliza hapo unawasha kiberiti kama unavyoona hapa kwa kutoa figa. Unawasha kwanza. Sawa eh? Ukimaliza hapo moto kuwa mdogo, unaweka sasa figa lako kwa ajili ya kupika. Uzuri wa gesi, wa moto huu na gesi hii, unaweza ukapunguza moto na ukaongeza unavyotaka wewe. Kwa hiyo jamani, kwenye huu mtungi wa kilo 6 hata wali unapika, ugali unapika kwa kiwango cha moto unachokitaka. Sawa sawa mama jamani. Sasa gesi hii yetu huwa haina harufu inapokuja kwetu, lakini sisi tunaiongezea kwa sababu ya usalama. Hii gesi yetu ikiwa inavuja utasikia kuna harufu kama ya Ibiza. Unachoweza kufanya ukiona inatokea nyumbani, unahakikisha hapa umefunga vizuri, unakimbilia kwenye mtungi unafunga vizuri, unafungua madirisha na milango ili hewa hii itembee ndani ya nyumba ili gesi iweze kutoka nje. Baada ya hapo unatoa mtungi wako nje, unaenda kukagua ni wapi kuna tatizo. Kama ni kwenye hii bana, hii jiko, unatoa basi unaenda kwa muuzaji au kwa mtu ambaye anaweza kukukagulia, aangalie kama kuna shida au kufunga vizuri, basi unafunga vizuri na kuendelea kupika.
Tunawapenda, lakini usiweke gesi karibu na watoto. Watoto ni watundu, wanapenda kujaribu. Kwa hiyo unaweza kukuta wewe unafanya vitu vingine, mtoto ameshakuja ameshawasha gesi ina leak, wewe hujui. Sawa sawa jamani, tuweke mbali na watoto. Pia tunawapatia mitungi hii leo ya Oryx. Jamani, ukienda kwa wakala kubadilisha, unatoa hivi vifaa vyote hivi ambavyo tumewaonyesha. Sawa eh? Unatoa hii, unafungua hii, unaacha nyumbani. Unaenda na mtungi wako huu mtupu. Yeye anakupatia mtungi wenye gesi. Kwa sasa kujaza huu mtungi kwa wakala tunauza 25,000. Jamani, hiyo si tunaweza jamani? Tukidunduliza. Sawa sawa jamani. Na ukifika kwa wakala usibadilishiwe mtungi. Ukipeleka nyekundu imeandikwa Oryx, hakikisha anakupa mwekundu imeandikwa nini? Oryx. Pia leo nataka niwape fursa ya biashara. Najua tumetoka sehemu tofauti tofauti. Sawa sawa eh? Sisi pia pamoja na kupata gesi leo, tunapenda kupata pia wajasiriamali, wafanya biashara. Unaweza ukawa wakala wetu, tutakufikishia mzigo mpaka ulipo na wewe utauza kwa faida nzuri kabisa. Mtungi wa kilo 6 kama huu kwa wakala tutakueleza vizuri utakapopata faida na jinsi ya kuuza mtungi mpya na jinsi ya kuongeza wateja wapya. Naomba niwapatie simu ambayo mtatupigia, tutawaelekeza vizuri kabisa. Sio ukasema mimi nikimaliza kutumia gesi nitapata hapa kujaza. Wewe tupigie, lakini mtu ambaye anataka kufanya biashara tuko tayari kufanya biashara na nyinyi. Namba ni 0766 840 750. 0766 840 750. Jina anaitwa Olomi. Narudia tena eh? Olomi. 0766 840 750. Ukichukua mtungi wetu huu, tunaomba hii nyavu hii ni kwa ajili tu ya kusafirisha ili mitungi isigongane na kuchubuka. Tunaomba ukifika nao nyumbani au hapa hapa tu uitoe hii nyavu, sababu isije kaja ikashika moto ikaleta madhara. Hii ni kwa ajili ya kusafirisha tu. Baada ya hapo ukifika hapa unautupa. Jamani, akina mama, kuna saa tunapika tumevaa ushungi. Naomba tuhakikishe kwamba unapopika uwe makini, nguo isirudi kwenye moto. Sawa sawa eh? Nawashukuru sana.